Haleluya, mtu wa Mungu. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa usiku wa leo ambavyo ilikuwa haikuwa kawaida kabisa kwangu kuweko mahali nikiwepo huko mahali nikachukua vyumba vya wageni na kulala peke yangu, haikuwa rahisi kabisa. Lakini kumbuka kwa wakati huo nilikuwa nimeoa na kwa sasa bado nina mke. Lakini nataka nikwambie kijana mwenzangu ambaye hujaokoka ya kwamba haikuwa rahisi vile unavyofikiri. Yawezekana upo mwenzangu ambaye ilikuwa na wewe ulikuwa unaishi maisha hayo ya kuonekana kwamba ukiwepo mahali katika vyumba vya wageni, basi ilikuwa lazima ukichukua chumba uchukue na mwanamke wa kulala naye humo. Nataka nikujulishe kwa usiku wa leo kwamba mimi kwangu imewezekana kuzunguka maeneo kadha wa kadha sasa na kuwepo humo na kuchukua vyumba vya wageni nikalala peke yangu, lakini namshukuru Mungu kupitia ibada hizi ambazo zimeweza kuopaleti mwili wangu na kujua kwamba hauwezi ukatulia eti sababu una mwanamke mwingine nje. Bado tamaa zinaendelea, lakini zaidi zaidi kwamba unakuwa unahitaji tena mwingine ambao ulilala naye jana, unaona hakutoshi, unataka mtu mwingine tena au mwanamke mwingine tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa vile ambavyo ameweza kunisaidia. Namshukuru mtu wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile na ibada ambazo tunaendelea nazo mahali hapa. Haikuwezekana kabisa kama nilivyokuambia pale mwanzo kuchukua chumba cha wageni mahali fulani nikalala peke yangu, ilikuwa haiwezekani kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutajisha hii jambo ya kwamba ilikuwa haiwezekani kabisa. Sasa namshukuru Mungu kwa kuona kwa hatua hiyo nimevuka. Kwa sasa nina miaka miwili karibu na miezi mitatu. Sasa niko mahali hapa, sijafanya tena uovu wa sura kama hiyo. Nikiwepo mahali popote na uwezo wa kuchukua chumba na kulala peke yangu, lakini kwa amani kabisa bila kuteseka. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya ibada hizi ambazo zimeweza kutusaidia kwa sura kama hii ambayo ilikuwa haiwezekani kabisa kuishi maisha hayo. Tulizania kuendelea na uovu ule ndio kuwa na raha, lakini hatukuwa na raha yoyote wakati tunaendelea na uovu ule. Lakini zaidi zaidi ilikuwa ni mateso, mateso makubwa sana. Baada ya kufanya uovu ilikuwa haujisikii vizuri kabisa kabisa. Lakini wakati huo ukizania unapofanya uovu wa sura kama ile utajisikia vizuri, lakini baada ya kumaliza kufanya uovu huo unajisikia vibaya sana. Kwa hiyo kwa sasa namshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo naendelea kuishi, vile ambavyo sikuweza kabisa kuishi kwa sura kama hii, kumaliza miaka miwili mimi sijalala na mwanamke yoyote, haikuwezekana. Ubarikiwe mtu wa Mungu unayenisikia usiku wa leo. Amin. Nataka niongee na vijana ambao hawajaoa ya kwamba kuishi peke yako inawezekana, lakini inawezekana hasa ukiwa na Mungu au kuendelea na ibada za sura kama hii tunazoendelea nazo sisi, kwa sababu hakuna mahala popote ambapo patakuwa na mafundisho nje na haya alafu kayavuka haya ambayo nakueleza. Lakini nataka nikuambie kwamba inawezekana kabisa kwa kijana ukiwa na Mungu bila kuwa na mchumba, inawezekana kabisa, au bila kuwa na mke, inawezekana kabisa ukaishi maisha ambayo yanaweza kuwa na raha zaidi ya yule aliyo na mke au kuwa na mchumba. Haleluya, haleluya.